Nataka niwakumbushe watumishi wa Mungu ambao mmejikita sana kwenye sadaka. Yaani hata utumishi wenu ukitazamwa ni kwamba ni utumishi wa sadaka, si utumishi wa kujitoa kwa ajili ya kuangalia matatizo ya watu na kuona roho za watu zipone, ila macho yenu, fahamu zenu zimeenda kwenye sadaka. Nataka niwakumbushe kwamba sadaka ni matatizo ya watu, ni ukoma wa watu. Kila mtu anapotoa sadaka anaitamkia. Mwingine ana kensa, mwingine ndoa yake ni mbovu, mwingine ana magonjwa mbalimbali, anaitoa ile sadaka akitamka kwamba ikanene. Sasa wewe kwa sababu utumishi wako ni wa sadaka, unakula sadaka ambayo ni ukoma wa watu, huwaombei hawa watu. Kwa hiyo usipende sana sadaka kama haijateketezwa. Huu ndio ushauri wangu watumishi.